Mchezo mgumu sana kwa sababu katika matokeo ya mechi mbili zilizopita tunafanana fanana hivi. Sisi tulipoteza moja, tumetoa sare moja, nadhani na wao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakutana timu ambazo hazina mfululizo mzuri wa matokeo, zote zinapata matokeo kwenye mchezo huu. Lakini Polisi pia mchezo uliopita wa kwanza wa ligi walitufunga tulivyoenda kwao Moshi. Nadhani ni nafasi yetu sisi pia kurekebisha makosa yetu na kuhangaika na pointi tatu, ukizingatia tumekosa kupata pointi hizo katika mechi zilizopita. Sio sawa sawa, na bila shaka tuko mchezo mzuri na mgumu, lakini kwa maelezo ya mwalimu tutashinda inshallah.
Malengo ya Azam FC msimu huu yalikuwa kwenye eneo gani? Maana kadri siku zinavyozidi kwenda ni kama wanazidi kuangusha points na wale ambao wagombea ubingwa wanaozidi kuwaacha mbali.
Sisi malengo yalikuwa ubingwa tangu mwanzo wa msimu, na bila shaka ni malengo ya timu nyingi sana kwa mabingwa, japo haziwezi kuwa timu zote zinazo ubingwa, lakini timu nyingi zitakuwa zina malengo ya ubingwa. Lakini mwisho wa siku bingwa anakuwa mmoja. Kwa hiyo katikati hapa mnakutana matatizo fulani, wenzao wanapita, ndio mpira ulivyo. Safari nyingine itakuwa nyinyi, mpira huo unakuwa hivyo. Kwa hiyo so far huu ni mchezo wa 17 tunakwenda kuucheza. Sio kipindi cha kukata tamaa sana, kwa sababu hakuna ambacho kimeshakimbia sana hadi sasa. Bado na malengo bado yapo. Mimi sidhani kama kuna mtu sasa hivi kashasema yeye ni bingwa, au kama kuna watu wameshaamini fulani ni bingwa, watakuwa wanajidanganya sana. Mpira huko hivyo. Mpira una maajabu yake na kila kitu kinaweza kutokea. Cha msingi ni kushinda mechi zinazokuhusu basi.
Miongoni mwa timu ambazo zilisajili vizuri msimu huu ni miongoni Azam FC. Msimu huu unaona tangu ilipoanza ligi mpaka kufikia sasa ni kama sajili zile mlizofanya zimelipa mpaka hivi sasa.
Kulipa hazilipi sasa. Hakuna usajili ambao umeshalipa hadi sasa. Kulipa ni mwisho wa msimu. Na kwa sababu wachezaji watu wasajili wengi ni miaka miwili, hatukulenga tu kwamba lazima iwe miezi 6 ya kwanza, lazima iwe package ya mkataba ni unapokamilika ndio unaweza kumdai mtu. Kwa hiyo sio kipindi cha kuulizia sana usajili uliopita. Kimsingi ni kuulizia timu kwa ujumla, waliokuwepo msimu huu, waliokuwepo msimu uliopita na hata waliokuwepo kabla ya hapo. Hiyo ndio project. Na so far kuna vitu changamoto zilitokea katikati ambazo zimetukwamisha. Lakini bado hatujakata tamaa kwa sababu ligi bado inaendelea na chochote kinawezekana.
Target za Azam FC ni kwa mashindano ya FA, lakini pia kuna ligi ambayo inaendelea. Kwa hiyo target ziko pale pale. Ubingwa mlijaribu Mapinduzi mkashindwa. Kwa hiyo target ziko pale pale kwa maana ya ubingwa na FA Cup.
Ukisema tulijaribu Mapinduzi utakuwa ututendee haki. Sisi tulikwenda kushindana na Mapinduzi na sisi ndio timu tuliofunga magoli mengi zaidi kwenye Mapinduzi Cup. Na hata tulipokosa ubingwa kila mtu anaona tulikuwa bora timu uwanjani. Sisi ndio timu iliyo create nafasi nyingi uwanjani. Sisi ndio timu iliyocheza mpira mzuri kwenye Mapinduzi. Matokeo huwa hufanyiwi mazoezi. Yaani hakuna timu inayofanya mazoezi kupata matokeo. Timu inafanya mazoezi kutengeneza performance. Alafu matokeo yanaambatana na vitu vingi sana ambavyo tunakutana navyo uwanjani. Kwa hiyo haikuwa upande wetu, lakini so far mashindano mengine ambayo tuko hadi sasa bado tuna challenge na hakuna ambaye kashajihakikishia, hata sisi tunaweza tukawa. Ndio kitu ambacho tunakifanya kuboresha timu kila siku ili kuhakikisha kwamba mwisho wa msimu tujue tuna nini mkononi.
Unaambia nini mashabiki wa Azam FC?
Mashabiki wetu tumekuwa nao katika kipindi chote cha matatizo, tumekuwa nao katika kipindi kizuri. Hatukuanza msimu vizuri, tulikuwa nao tukaanza kucheza vizuri sana na kushinda magoli mengi sana for fun, tukawa nao kidogo. Sasa hivi hatujapata matokeo mazuri mechi mbili zilizopita, tuko nao na tuendelee kuwa wote hadi mwisho wa msimu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Zaka.